Umeamka?
Ndio dokta, muda mrefu kidogo.
Vizuri. Naona drip yako imeisha. Unajisikiaje kwa sasa?
Oh, najisikia kidogo afadhali.
Majibu ya vipimo vyako yametoka na tumejua chanzo kilichokufanya presha yako kushuka.
Ana, naomba uniletee maji tafadhali.
Sawa, sasa hivi.
Vipimo vinaonyesha sababu ya presha kushuka ni ujauzito uliokuwa nao.
Ana mimba?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu.
Unaonekana kuto kushtuka. Mara ya mwisho ulikula nini? Si unajua kuwa una ujauzito?
Ndio.
Sasa kwa nini unakuwa mzembe namna hii? Hauli na unakuwa na stress kiasi kwamba presha yako inashuka kiasi cha chini. Namna ile ungechelewa kufika hospitali, ungepoteza maisha.
Dokta, nimekuwa nikipitia mambo mengi sana na ndio maana inanipa stress. Lakini dokta, nakuahidi nitakuwa makini na kujiangalia mimi mwenyewe.
Kitu kama hiki kikijitokeza tena, sidhani kama wewe na mtoto mtakuwa salama.
Nitakuwa makini dokta. Naruhusiwa kuondoka?
Tutakuangalia ndani ya masaa 24 ndio tukuruhusu uondoke. Presha ya kushuka ni mbaya sana.
Lakini dokta, nakuahidi nitakuwa makini. Naomba niende nyumbani.
Sawa, lakini itabidi tukuangalie kwa masaa mengine machache.
Sawa daktari.
Madam Nice ana mimba. Mama, mama, mama. Mungu wangu. Itakuwa ya nani? Hii lazima itakuwa ya Jofu. Yaani haya ni makubwa jamani. Hii kali ya mwaka. Yaani mtu amenogewa mpaka amebeba mimba ya mlinzi. Hii kali ya mwaka. Kumbe mambo ni makubwa kiasi hiki. Ngoja nikanywe maji kwanza.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady. Hakuna wa kuichukua.
Ana, mbona unaniangalia hivyo?
Hamna kitu madam. Vipi? Daktari amesemaje? Umeruhusiwa kuondoka?
Amesema pressure imeshuka kwa sababu ya stress. Si unajua tena mambo ambayo yanaendelea pale ofisini kwetu. Na amesema nitakuwa sawa nikipumzika na kupunguza mawazo.
Na nitaruhusiwa baada ya kuniangalia masaa machache.
Ah, kumbe nilihisi ni tatizo kubwa sana na kupona muda mrefu sana. Kama ni hivyo hamna shida.
Kama unavyoona Ana, ni pressure tu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo afadhali. Wewe unaweza kwenda tu, mimi niko sawa. Na mengine ambayo yamebaki naweza kumudu mwenyewe.
Ah, hapana madam. Siwezi kuacha mwenyewe ukiwa kwenye hali kama hii. Itakuja kama ukizimia tena.
Ana, nimesema niko sawa na hapa nipo hospitalini.
Ah, lakini
Lakini nini Ana? Nahitaji kuwa mwenyewe. Kwa hiyo naomba uende. Mimi niko sawa. Nenda Ana.
Basi sawa. Ugua pole. Nitaka kuwa mwenyewe. Yaani si nilikuwa nataka kubaki hapa. Nilikuwa nataka kushuhudia kama Jofu atakuja kumsalimia mtoto. Sijui nisubiri kwanza. Huenda hawajaachana hawa. Wanatuchezea mchezo. Hey, kama nikimkamata nitapata exclusive news.
Naweza kusaidia uende ukalale.
Kwamba mimi nilikwambia mimi ni mlemavu sana, siwezi, sijiwezi sasa.
Alvin, wakati mwingine unasema neno moja tu, asante. Mbona sio vigumu?
Taratibu bwana, utaniumiza sasa.
Aya Neli, ulisema unanileta mpaka nyumbani. Nimefika salama kama unavyoona.
Naona huwezi kunialika ndani, ninywe hata maji tu.
Nilijua tu, lakini Neli, mimi nimechoka na natakiwa nipumzike ujue.
Unafikiria nini Maya? Nimesema unalike ndani kwenda kunipatia kikombe cha maji na sio kwenda kulima matuta.
Najua wanaume vizuri. Unasema maji maji, kumbe anazaa mengine.
Mimi sikuwa na mawazo hayo. Wewe ndio unaanza kuniwekea mawazo chanya kichwani kwangu.
Bana, usiku mwema Neli. Naona tukiendelea tutakesha hapa.
Maji umekataa kunipa na sasa unataka kuniaga kama kakako.
Sasa unataka nikuage vipi jamani?
Sawa. Kama hujui jinsi ya kuniaga, basi tutakesha hapa mpaka kukucha.
Usiku mwema.
Okay, bye.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha
Nice. Madam Nice.
Habari yako Jofu?
Nzuri tu madam.
upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa.
Unaendeleaje? Jana ulizimia na tulikuwa na wasiwasi sana juu yako.
Hapo unaona natembea na mguu mmoja au?
Hapana.
Kama unavyoniona natembea mwenyewe. Kwa hiyo jua niko salama salimini. Na habari ya uzima wangu wewe hata haikuhusu Jofu. Sawa? Na siku ambazo wewe utakaa hapa, jua niko salama. Kitu kingine, sitaki uongee na mimi kitu chochote kile kuanzia sasa hivi. Kuanzia mambo ya kazi na mambo yako binafsi. Tumeelewana? Tumeelewana?
Sawa.
Shadows stretch across the ground, silent whispers, no one around. The air is thick, the clock ticks loud.
Mwangu silhouette of two people hugging. Red heart. Red heart.
Halo? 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 Mume wangu.
Wewe mjinga, ina maana mimi nimeondoka nyumbani umeanza kudanga, si ndio?
Hapana mume wangu. Hatajua tu nimekata simu.
Nzuri. Naona leo umewahi.
Ah, kawaida tu madam. Naona leo umechelewa kidogo.
Hapana, kama kawaida yangu, wa kwanza kufika.
Hapana, leo wa pili. Madam Nasi yupo ofisini, kafika muda mrefu kidogo.
Unamaanisha Nice yuko ndani?
Yupo ndani.
Sawa. Endelea na kazi zako.
Ah, sawa, kazi njema.
Za asubuhi madam.
Nzuri, umeamkaje?
Haya, namshukuru Mungu.
Okay, vipi? Ofisini kwangu tayari ushafanyia usafi?
Nishamaliza. Pamebaki tu kwa Madam Nice. Nilisema nitamalizia maana leo sidhani kama atafika.
Hayupo? Mbona Jofu ameniambia amekuja muda mrefu?
Amefika?
Ndiyo.
Itakuwa aliingia mimi nikiwa katika ofisi zingine. Maana mimi sijamuona kabisa.
Sawa, basi fanya umalizie ukafanya ofisini kwake. Asije akaanza kukubwekea. Sitaki makelele kabisa Maria.
Sawa madam, hamna shida.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome.
Jamani Maya, lakini kwa nini unakuja bila kugonga mlango? Na jana tu nimetoka hospitali kwa sababu ya hii pressure.
Pole. Sikujua kama unafanya vitu vya siri.
Maya, ni nidhamu tu na ustaarabu.
Okay. Samahani, lakini vipi unaendeleaje?
Kama unavyoniona, niko sawa. Vipi? Ulitaka niumwe sana ili uchukue projekti zangu?
Nice. Hii ni swala la afya. Kwa nini unaingizia masuala ya kazi lakini? Na ugomvi wetu unahusika hapa?
Siku sio nyingi kupona nishauri na kunipepea. Maya, ulikuwa unajua kila kitu ambacho kinaendelea na bado kuniambia, na ukaendelea kunichekea. Tena kuniambia Maya, ukaendelea kunichekea tena nyuma ya mgongo wangu.
Kwa hiyo ulitaka nipige matarumbeta ofisi nzima ijue au?
Ungeniambia kinachoendelea, labda wewe ungepungukiwa nini? Na ungeniambia kama mwanamke mwenzio, kama kweli unatenganisha kazi pamoja na mambo binafsi. Lakini sasa wewe ukaacha ofisi nzima inicheke kama mweo vile na bila mimi kujua.
Hii ni tofauti Nice. Jana ulipoteza fahamu na hali yako haikuwa nzuri kabisa. Nilipatwa wasiwasi.
Maya, sijaona hata miskori yako kama umenipigia na kunijulia hali.
Niliongea na Ana. Sasa ningewezaje kumpigia simu mtu aliyopoteza fahamu? Nikawa nimpigie tu Ana.
Inabidi nipokee hii simu Maya.
Sawa. Mimi nashukuru kama uko mzima.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda.
Sio kama unavyofikiria mume wangu.
Shadows stretch across the ground, silent whispers, no one around.
Mambo vipi?
Safi, habari zenu?
Salama, na kuona unaendelea na majukumu yako.
Eh.
Sawa, Razaki. Inabidi tulifanyia kazi hili swala la reception. Maana pamekaa kaa ovyo ovyo haya. Au unaonaje?
Kweli kabisa. Hata mimi naliona hilo. Mbona umetokea huko? Kwani Madam Nice amerudi?
Ndio, yuko na
Guys. Hamwezi amini kilichotokea hospitali nilipompeleka Madam Nice.
Kasuku huyo.
Kitu gani hicho? Si ulisema aliangua kwa sababu ya pressure na ushaongea au kuna kingine kipya?
Sio hivyo. Na hata nikiwaambia hamwezi kuamini.
Kimetokea nini?
Hawataamini nini yani?
Shadows stretch across the Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady,